Uko single au hauko single?
Nipo tu. Nipo.
You're not in a relationship?
Nipo tu. Nastahili huruma. Nipo tu. Siko kwenye mahusiano.
Why? You look too pretty for that.
Si ndio watu hawataki kitu ambacho ni they feel like I'm too good to be true.
Okay.
I'm sure it have happened to you before. Unakuwa kila unachokifanya wewe ni kizuri. Kwa mtu anaona au mchezo sinema ye, anaamua ondokea. But najua jinsi ya kumfanya mtu asikukimbie.
Okay.
Mwanamke kumfanya mwanaume asikukimbie ni rahisi sana. Nadhani cha kwanza umheshimu.
Okay.
Umpe heshima yake, whether ana pesa, hana pesa, mfupi, mrefu, whatever the case, mwanaume apewe heshima yake.
All right.
Lakini kingine umjali, umwonee huruma pia. Mwanaume anakuwa na stress nyingi sana throughout the day.
Yeah.
Kuhakikisha familia iko salama, kuhakikisha wewe uko sawa, kuhakikisha wanawake wengine wote hawamchukui. Naye anajitahidi.
Okay.
Kazini kuna stress. Anafika nyumbani pia stress. Hawezi kukaa.
Kweli.
Akiwa amechoka huko anaishia kutafuta side chick pembeni. Ambaye huyu sasa kama ndio mfano mimi hapa labda ni huyo side chick. Yule bwana na mke wake. Kule kelele kila siku, akirudi tu kelele mlangoni. Akija huku kwangu ndo hivyo. Baby, calm down. Tamgusa hapa kifuani. Tuliza moyo wako.
Okay.
Tulia babe. Kila kitu kitakuwa sawa. Unakuta mtu anaamua aje huku, kule atoke, kuna kelele. Basi apate pa kuegemea. Kule kashindwa huku, lakini sisemi, si promote wanawake kuwa side chicks. Si promote wanaume wawe na wanawake wa pembeni. Nadhani it's more like wanawake wenye wanaume wao wajue kidogo kumtunza yule mtu mpaka asikimbie.
Lovey dovey.